Tunafanya operesheni ya kukamata mali ambazo zinamilikiwa isivyo halali na wananchi au wahalifu. Kwa hiyo mpaka sasa tumeshakamata nyaya, tumeshakamata crossarm. Ukisema crossarm ni vyuma fulani vinavyotumika kushikilia transformer, lakini tumeshakamata na mashine ambazo zinatengenezwa kutokana na nini? Na nyaya za shirika. Tumeshakamata pia watuhumiwa mpaka sasa 7, na zoezi hili linaendelea mkoa mzima. Hatutasimama na ni endelevu. Kwa hiyo labda nitoe wito kwa wananchi kwamba wajitahidi wanapokuwa wananunua vifaa vilivyotengenezwa pengine kwa nyaya au waya, basi wajiridhishe kwamba hizo waya zimetoka wapi. Lakini uzoefu tulionao ni kwamba nyaya nyingi ni za shirika na zinapotolewa hasa kwenye transformer zinaweza kusababisha transformer kuungua na hatimaye wateja kukosa umeme. Lakini kwa uzoefu tuliopata ni kwamba watu wote wanafanya biashara ya vyuma chakavu, watu wanaochomelea au wenye hizi mashine za welding, wengi ndio wahanga au wezi wa miundombinu ya shirika. Kwa hiyo hatuchagui kwamba ni mtu gani anayo au ni mtu gani anafanya shughuli gani, lakini yeyote ambaye atakayekutana nayo basi sisi tunashughulika naye.
Ni kweli miundombinu yetu ya umeme inaharibiwa. Uharibifu wa miundombinu ya umeme upo kwa kiwango kikubwa kutokana na vitu au materials ambayo tumeyapata mtaani kwa wananchi wakitumia kwa matumizi yao mbalimbali. Wachache ambao sio waaminifu wanakwenda kuharibu hiyo miundombinu kwa matumizi yao ya manufaa yao. Sasa tafadhali sana wale wanaofanya vitendo hivyo tuache. Lakini na sisi wananchi tushiriki katika kulinda hii miundombinu yetu ya umeme. Umeme ni kwa maendeleo yetu. Hawa wachache wanaofanya uharibifu wanatusababishia sisi wengine shughuli zetu za uchumi zikwame.